Tunaomba barabara pia na maji. Sisi tunapata shida kwa sababu ya barabara. Tunaomba Mheshimiwa Rais Samia tujengee barabara, tutashukuru ukitufanyia hivyo mama. Zahanati na yenyewe tulijenga kufikia Mtambaa Panya, tunashindwa kumalizia. Tunaomba tusaidie tumalizie ili watu wote wao wanapata huduma kwenye zahanati yetu, kwa sababu huko hakuna mhuduma naye unaweza ukakimbia ukamuita kwamba aje ujifungulie nyumbani. Wataalamu wote wako kule kituoni Ilembo, ndio unajifungua muko na mume wako, unashindwa kufanya utaratibu, mtoto anapata magonjwa, anazalia mdumavu. Kitaka kujifungua, kina mama wanashindwa kujifungua, wanajifungulia njiani kwa sababu watoto wote wanaozaliwa huku kijijini wanakuwa wadumavu kwa sababu ya barabara. Ukitafuta pikipiki unashindwa kufika kwa sababu ya utelezi, wanazalia njiani.
Changamoto tunazozipata ukiwa mjamzito, kama ndo imefika unaenda unataka kujifungua, yaani kama hivi mvua zinanyesha, kupata usafiri ni kazi. Yaani unaweza ukajifungulia njiani au nyumbani kwa sababu ya kushindwa usafiri. Lingine, zahanati imejengwa, imefika yani ambapo wananchi tumejenga tumefika. Kwa tunaomba tu msaada kwamba watusaidie imalizike alafu ifunguliwe, watu tuwe tunapata huduma kwa ukaribu. Na unaposafiri kutoka huku ukimtafuta wa bodaboda, mafuta yamepanda bei. Kwa kupanda kwa bei ya mafuta imeleta changamoto ya kupanda bei pia ya kumsafirisha huyo mtu kupeleka kituo cha afya. Kwa hiyo nayo ni changamoto kwa kweli. Kwa kufika mkuu wa mkoa, ili tunaomba tu atusaidie, labda tunaweza tukapona.
Mara ya kwanza nilipokuja hata barabara haikuwepo. Nilimkuta mama moja mjamzito kakaa siku mbili barabarani, ameshindwa kufika. Nikambeba kwenye gari yangu, na nilipofika Isonso, hiyo barabara ilikuwa ni ya shida sana. Nikapewa na zawadi chakula, wali kwa maziwa. Kwa mara ya kwanza ndiyo nikajua kwamba kumbe wali unaliwa na maziwa ya kuganda, na kweli ni chakula kizuri kweli kweli.
Halmashauri yako hii ina maboma takriban ya zahanati peke yake 176. Tumeanza jana na kuyamalizia maboma hayo. Jana tumeshughulikia maboma 14 kwenye hatua ya kwanza. Mojawapo ya maboma ambayo yameshughulikiwa kuletewa pesa hapa ni boma hili hapa la Mwala. Kwenye kao chetu ambacho tumekaa jana na mheshimiwa mbunge akiwepo, tarehe 15 mwezi ujao tunaleta hapa milioni 14,152,220. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziara yako hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba zahanati ambayo wananchi hawa wametumia nguvu nyingi sana, wamejitolea, wameshajenga mpaka hatua hiyo, na tumefanya tathmini, tunaamini wakiendelea kuweka nguvu zao, hizi milioni 14 ambazo zinakuja tarehe 15, shughuli hii itakamilika.
La barabara hii tuliandika mwanzo, tukawa tumeomba kutengeneza hii barabara, lakini barabara ikaja na gharama kubwa kwa sababu ina makaravati, ina milima mikubwa, kwa hiyo kidogo ilikuja na hela nyingi kidogo. Kwa hiyo tutakachokifanya, ninalichukua hapa, nitaliandikia tena vizuri, nitamwandikia Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, ili atusaidie hizi barabara. Hii barabara naamini Mheshimiwa Rais alivyo msikivu na anavyowapenda wanamwala, kwa kweli hii barabara ataitengeneza. Na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Hawezi kutuacha wanamwala kwa sababu tunajenga shule nzuri hapa ya sekondari, alafu hii barabara hapa isikamilike. Kwa hiyo kwenye hili niwahakikishieni tu kwamba hii barabara itatengenezwa.